Ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani, maana nyimbo zetu za sifa hazitushirishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu.
Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Joseph Mlola na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Kristo uniokoe, damu ya Kristo unifurahishe, maji ya ubavu ya Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele.
Basi hiyo hiyo send off hiyo. Tunaendelea kumtakia matashi mema huko aendako. Naamini wengine watamsindikiza mpaka huko ndo wapi Geita. Geita. Basi karibu tena, hapa ni nyumbani kwa wazazi hapa, na sisi tupo. Na tunashukuru pia kwa namna ya pekee kwa mwaliko kwa sisi mapadre. Kumbe tunashukuru sana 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 na mwaliko tumeupokea na tunaendelea kutendea haki kama mnavyoona, si ndio? Tumeadhimisha sadaka ya misa takatifu na mashangilio mengine mnaweza tukawepo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tuwashangilie pia na wazazi walioachia, si ndio? Kumbe huo moyo wa kiibada ambao umeupata kwa wazazi, basi ukaudumishe na huko. Yaani ukiwa na uwezo wa kupata padre kuadhimisha misa hata kama umepata mtoto, yaani inawezekana kabisa. Sema ni desturi ya sisi sasa. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, kwa njia ya mkate huu wa uzima unapenda kuwafungulia watumishi wako kifungo cha dhambi na kuwatia nguvu kwa wema wako. Utujalie tuzidi daima kukuelekea na kuelekea utukufu tunaoutamani kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makofi mengi.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu Dambuka TV, sherehe hiyo nayo mahali hapa ni sherehe ya send off ya dada Helena ambayo kwa siku ya leo wazazi wake wamemsend off. Na hapa tuko kanisani ambapo tunaona kwamba hili ni kanisa la Mtakatifu Gaspari Kumwelulo Kibondo. Siku ya leo imeadhimishwa misa takatifu ya shukrani ya kumwaga dada Helena anaenda kuanza maisha mapya ya ndoa.
Maisha ya ndoa siyo tambalale, kuna milima nayo mabonde, mwanangu uvumilie. Nenda mwanangu, nenda mwanangu, nenda mwanangu.
Toka hapa parokia Mtakatifu Gaspari Kumwelulo, ulikuwa naye Damiano Danieli wa Dambuka TV.